Mimi nataka niwaambie, nyie wenyewe wengine ni wahanga. Wahanga wa emotional blackmail za wazazi wenu, marafiki za ndugu. Ndio maana unatafuta na Carolight na kanini uweke kachunuzi kakitoka hapa kanakupa stress. Unajaribu kukakamua, unataka unapambana. Nini unachotafuta? Sikiliza. Kuanzia leo badilika kwanza wewe. Unanisikia mzazi? Anza kujiona wewe ni mama mzuri. Usianze kusema yani jamani hili tumbo. Hivi tumbo hili nitavaa nguo gani? Watu wanaoliona hiyo tumbo walione, lakini Bwana aliyekupa ameona linakupendeza. Eti kuna mtu anaenda kukata utumbo. Mchungaji, unajua kuna mambo ya ajabu sana siku hizi. Eti mtu anaenda kukata utumbo ili apunguze uwezo wa kula, ili a maintain. Wapendwa, unakutana na vipaja vya kuku, wenzako wanakula mapaja na vidari, wewe unakula kipapatio, eti umebana utumbo, unapunguza eti ni nini? Acheni hizo mambo. Umevaa gauni, umevaa na limkanda limekushika tumbo, huwezi hata kupumua, ili tu watu waone kwamba siku hiyo umependeza, una shape. Maisha gani hayo? Sasa mabinti zetu ndio wanakutana na mazingira hayo. Usipomtengeneza mtoto ajikubali. Na wakati mwingine acheni majina. We bonge, bonge nani? Usikubali mtoto wako apewe nicknames bwana. Kila mtu amepewa body morphology yake. We kama wewe umebakia kuwa kimbaumbau, shauri yako. Mami, Mungu kanipa mwili nisiwe nao vipi? Unajikondesha posture, yani huwezi kuishi kwa amani. Kwa sababu tu unataka watu wa recognize kwamba bado uko, bado eti una shape sijui. Acha hayo maisha ya kujitesa, jikubali. Alafu ukijikubali, you will relax. Kuna vitu vingine mtavipala kwa sababu ya makansa. Sasa unabana utumbo, chakula kikasagiwe wapi? Unataka chakula kikasagiwe kwenye figo? Tumbo umeliminya siku nzima ili kale kanguo tu kakuka. Jamani, acha. Katafute kiwalo chako, tandika. Kuna watu wengine eti mimi sivai nguo, miguu yangu mibaya. Jamani, una miguu mizuri kwa sababu unayo yote miwili. Jamani, miguu nakwambiaje, usipojikubali wewe unampa shetani nafasi ya kukuinstigate. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa namna ya kutisha. Maana yake you are God's image. Sasa Mungu akakuona unapendeza, wewe unaanza kumtoa Mungu kasoro. Unatoboa masikio mpaka huku ili angalau wengine wanatoboa mpaka ulimi. Hivi kwa mfano siku ya kula kile kichuma ukakimeza itakuwaje? Yaani unajua shughuli, kuna shughuli kwenye identity hapo. Badilisheni. Na watoto wa kiume jamani, hapo kwenye wakina baba, recognize kwamba mwanao ni mwanaume. Mwambie wewe ni mwanaume kweli kweli, ninakuamini, nyumba yako itakuja kuwa nyumba ya thamani. Acha kumwambia hili nalo si linakula tu hapa, kuna nini? Maana yake unamwambia nini? Unamwataki. Ukimwataki utaanza kumfanya atafute security. Mjenge, mpe uthubutu. Ni mtoto wako wa kiume huyo. Mwambie I trust you, I believe in you, najua wewe ni mwanangu wa kiume, superman kabisa. Alafu utaanza kumuona. Acha kuanza kumwambia muone alivyo nyoronyoro, sijui nini. Kwani nyoronyoro? Ndio maana hapa tuongee ukweli, watoto wetu wao wa nyoronyoro ni sisi tumewatengeneza.
Nimeanza kukwambia mtoto anafundishwa kuanzia umri 0 mpaka miaka 3. Ubongo wa mtoto una 80%. Anza kumfundisha akinywa chai au ni uji amenyweshwa, mfundishe kurudisha kibakuli chake jikoni. Akioga, mfundishe. Ameoga dada amemwogesha, mfundishe kujikausha na taulo lake hivyo hivyo hata kama hawezi. Akimaliza dada akishamaliza kumvalisha ampe taulo na yeye akafanye nini? Kama ni la kwenda kuanika akaanike, akatundike au apeleke kwenye nani ya nguo chafu. Ndio unaanza kumfundisha kazi. Sasa wewe unasubiri ameshakuwa teenager ndio unaanza yani hili livivu. Hiyo ni dhambi. Hao watoto sio wavivu. Nyie walishiriki vipi kazi za nyumbani kwenu? Kila kitu, dada ondoa chombo, dada ingiza viatu, dada piga deki, dada toa, dada panga. Teach your kids. Hata muda wa kula wafundishe basi kusevu meza pamoja, si ndio? Hawezi ni mdogo, mpe basi hata kazi yeye kila siku anatakiwa ahakikishe vijiko vya kulia viko mezani. Au maji ya kunywa. Maana yake unamfundisha kwamba chakula kinaandaliwa na watu wote katika familia. Ndio maana watoto wenu wakifika kwenye majukumu wanakimbia. Kwa nini vijana wengi wanazikimbia nyumba? They are not too much of it. Kwa sababu kuanzia mwanzo hawakuwa responsible. Kazi za mikono wafundishe wale watoto wako, tena wale wa miaka 6 mingapi ndio unamwambia kabisa dada, wakati anaosha kwenye sinki, anapoosha yeye kazi yake ni kufuta. Hata futa siku ya kwanza atafuta vibaya vibaya. Usianze sasa ndio umefutaje. Wewe unaua. Appreciate mwenzako alichokifanya. Baadaye mwambie dada kausha hivyo vyombo vizuri. Siku ya pili mpe kazi ya kuvipanga. Asaidie kupanga. Ni nguo, ni chumbani, mpe kazi. Kila siku yeye anatakiwa kuhakikisha neti imekunjwa. Yaani kama kuna mtu hajakunja neti chumbani kwake, yeye anapita. Kaka, hujakunja neti. Kunja, maana yake you are teaching a kid smartness. Usimfanyie too much. Na kuna zile softi nguo ambazo mtoto anaweza kuanza kujifunza kufua kama soksi. Si anafua dada anarudia. Kwani kuna dhambi gani? Lakini angalau ajue kuanza kusugua taratibu. Wakati mwingine hata underwear yake mwenyewe asugue, dada amsaidie kumalizia. Unachomfundisha ni nini? Ni smartness ya mwanadamu. Ndio maana siku ampo wakienda kwa mashangazi zao wanasema wananyanyasika. Shangazi hana hiana, atamfanyisha mwanao kazi, utasubiri. Tabaki utasema, oh, akiteseka mwanangu nitafufuka. We fufuka tu. Kama ukifufuka utaishi naye kila laheri. La kama ukifufuka utakuja tu pale kwenye ukuta utatutishia tishia, utaondoka. Tunaoishi ni sisi, kazi unayo. Jamani, wakati mwingine pelekeni watoto kijijini, nendeni nao trip. Waende vijijini wakasalimie bibi zao, hata kama mabibi hawapo. Mkifika vijijini wapelekeni shambani wakachimbe soe zile za Kichaga. Siku moja moja wachochee maharage kwenye kuni. Maana yake unataka watoto wako wajue kwamba watu wanaishigi maisha ya level zote. Sio kila saa gesi, umeme, gesi, umeme, gesi, umeme. Anakaanga kwenye gesi, anapasha kwenye microwave, unafanya nini? Tusi simplify life to that extent because we are building human beings. Na siku moja moja, hata nyumbani kwako waambie leo ni zamu yenu kuchemsha maji ya kunywa, na leo nataka maji ya kunywa yaliyochemshwa kwenye kuni pale. Tafuteni kuni, washeni moto. Watanzania leo baba, mama leo sijui amekuwaje. Sasa kuni ndio nini? Sasa ndio, lakini ndio watazichemsha. Na wakija na kuambia macho mekundu makamasi yanawatoka, lakini wajue kabisa hivyo ndivyo na babako na mamako walivyokuleaga. Taratibu. Na wao kesho kesho kutwa Wataweza kujiongeza kwenye maisha. Kwa sababu hakuna guarantee kwamba utakavyoishi wewe ndivyo watoto wako watakavyoishi. You teach them to be people. Jamani, eneo linalofuata ni eneo la nini? Nisogezee hapo kaka yangu. Kijamii. Hapa ndo pana kazi hapo. Tunasema uhusishe uwezo wa mtoto kutengeneza na kudumisha mahusiano ya kijamii na watu wazima na watoto pia. Uhusiano wake na wanarika wenzie, ushiriki wake katika mambo yanayohusu wengine, utayari wake katika kusaidia jambo la kijamii na namna anavyowasiliana na watu nje ya familia. Ni jambo la muhimu. Usiwafanye watoto wako wakawa selfish. Communal life is there. Yaani ngoja niwaambie kitu, kuna vitu ambavyo hautaviepuka. Huyo jirani yako anayepika pombe ni jirani. Wale ambao majirani zetu wanatupa wakati mgumu, tupungiane tu mikono. Tumeshajaribu kuwahamisha kwenye ulimwengu wa roho, lakini hawahami, ndio kwanza wanahamia. Kazi. Lakini kwa nini wao wamewekwa? Wamewekwa ili pia tujifunze kwao. Kuna msiba jirani, una binti mkubwa, mwambie avae kidera au avae t-shirt yake na sketi na kanga, nendeni. Ajue kwamba kufiwa kupo na watu wana usiseme yani jamani hivi pale palivyo naenda kukaa wapi? Tutaketi wapi pale? Nataka nikuambie social life is part of human being. Mfundishe mtoto wako kusaidia wengine. Usimtengeneze mwanao kuwa selfish. Wakati mwingine karibisha na watoto wa marafiki wa ndugu, alafu wakishakaribia ukitenga chakula mwambie yeye awanawishe mikono, yeye awe wa mwisho kula. Maana yake unamfundisha nini? Biblia imesema tujifunze kuwatanguliza wengine. Maana yake unamfundisha kwamba nyumba ya mtu yoyote itapokea wageni. Kuna watoto wanawatia aibu. Kuna wageni, chakula kimewekwa mezani, mtoto ameshafika, amepakua, amekaa mbele ya wageni, ndio anaongea, "Hey mama, kwa hiyo huyu ndio mjomba wa wapi? Huyu ndio kakako yupi sasa huyu?" Yaani muda wa wageni kusogea mezani haujafika, mtoto anakuwa jamani, inaibisha. Hizo ni social life. Mtoto aweze kuelewa hisia za wengine. Mtoto wako akilia tu, anacheza huko mpira na wenzie, akilia tu, yani wamekufanya nini? Wamekufanya nini yani mwanangu? Wamekufanyaje jamani? Wao usiwe mwamuzi wa ugomvi wa rika. Muulize wewe unacholilia ni nini? Kumbe yeye kapigwa kwa sababu ameng'ata. Una kitoto chako cha miaka 3 kina meno makali kama nini? Kina ng'ata wenzie ngachi. Na wenzake wamekipiga kibao, unakibembelezea nini? Unakibembelezea nini? Lazima umfundishe ajue, kumbe kujeruhi wenzake wengine ni kosa. Sasa usiwe too much. Jamani, yani wameshakaumiza, kalipo kadogo kameumia. Huyo sio sponge, huyo ni mtu. Ndio maana toto lako linalilia kila kitu, hata vitu vya watu. Nataka mpira kama ule. We, si una mipira nyumbani, nataka nipe. Nipe. Akipewa mwenzake akimpa mpira, akamwachia, akainua mdoli. Nataka mdoli. We. Afu mama yuko, mpeni, mpeni bwana, si unamwona anavolia. Wewe. Mwanao hajui social life. Kuna wakati wa kupewa, lakini kuna wakati wa kutoa pia. Mtengeneze mtoto wako awe mtu. Ndio maana unasikia eti mtu amefiwa.
Nyumbani kwake hakuna watu, watu wote wamekususa. Alafu unajua hakuna watu nuksi kama majirani, na hakuna watu poa kama majirani. Sasa sijui wewe majirani zako wakoje, ni nuksi au ni poa? Nuksi maana yake ukiingia kwenye mkenge kwenye 18 zao watakupa mpaka na chenji, vile vyote walivyokuwa wanavihifadhi. Kama unafikiri majirani zako hawakujui, wewe piga tukio. Kwenye vyombo vya habari tutakusimulia. Yaani jirani yetu huyu, jamani, jirani yetu kabisa, tunamuona. Sema ndo akipita asalimii mtu. Social life ni ya muhimu. Hata Kristo ndivyo anavyohubiriwa. Biblia inasemaje? Wawezaje kumpenda Mungu usiyemuona ukamchukia ndugu yako unayemu? Haimaanishi ndugu wa Kristo, hata yule aliyeko nje ni ndugu. Kwani ukipita ukamwambia jamani, habarini za saizi, salama kwema. Ukipita kila siku umepiga tinted likio lako nding, alafu ukipita pale karibu ndo unangereza, unajua pana dimbwi la maji na hivyo wenzako wanakaanga miogo kazi kweli kweli, matope yote wanakulaani laana zote. Sasa sikiliza nikwambie kitu, social life ni sehemu ya maisha. Fundisha watoto wako kuishi na watu, kusalimia, kushiriki. Ni usafi wa mtaa. Msifunge mageti yenu ngenge, kipengele kimetoka, kipenga kimetoka, ni usafi wa mtaa. Tokeni mkashirikiane, sio dhambi. Inawezekana wewe baba mama waambie watoto wako tokeni, vaeni gloves, chukueni na nyie dustbin, saidieni kuokota matakataka. Maana yake unawafundisha nini? Kitu cha jamii ni cha wote. Alafu huwezi kujua, kuna siku huyo huyo mtu wa mtaani kwako ambaye wewe unafikiria umjui, atamkuta mwanao akiwa anafanyiwa kitu cha ajabu, atakukimbilia, ndo atakuwa mwokozi wako. Sasa ngoja niwaambie, kuna wamama sasa wako hivi. Jirani akikuletea taarifa, samahani Mama Recho, naomba tuongee na wewe. Mama Recho, mwenzangu nimemwona Recho wako juzi pale kwenye kiduka cha Mangi kwa bondeni hivi, na kijana hivi mmoja wa kiume, sikuelewa. Wewe ndicho mnachokaa kunijadili? Recho, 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 msione watoto wangu wamependeza eh? Recho wangu naona amekuwa gumzo la mtaa, amkai mkala mkashiba eh? Yaani jirani huyo atapewa vipande, atajiuliza alikoingilia. Biblia inasema nini? Sitafanya jambo bila kuwajulisha watu wangu. Wakati mwingine usiadharau mawe, ndio hayo Mungu ameyatumia kukuletea ujumbe. Don't be overprotective for your kid. Usimlinde mtoto. Mtoto ni mtu, humjui. Humjui. Mbele yako ni malaika Israeli Gabrieli hapa. Akikupa kisogo ni Beelzebuli. Yaani akikupa kisogo anasema ni huyu mjinga nishampoteza tayari. Anachokifanya mtoto, usimkanie mtoto jamani. Wazazi mnanisikia? Usimkanie mtoto. Ukipewa taarifa inayomhusu mtoto, usiwe mwepesi wa kusema hapana. Jipe muda. Na wewe tumia jicho lako la pili kufanyaje? Kuchunguza. Ndio utakuja utashangaa yule mwanakondoo unayemjua. Kumbe ndani ni mbwa mwitu bwana. Sasa ukianza kwa kuwataki, vyanzo vya taarifa vitakuwa vichache. Si kama naeleweka? Vitakuwa vinini? Vichache. Alafu ukiwa wewe ni mtu wa rohoni unayemjua Mungu, mara nyingi penda kupata feedback kwa watu. Jamani, hata Yesu aliomba feedback. Hivi ngoja niwaambie. Hivi mnajua kwamba Yesu mwenyewe aliomba mrejesho? Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake?
Watu wananisemaje? Si ndio? Oh, wanasema wewe sijui ni nani. Wanasema, akauliza ehe, na nyie humu mnasemaje? Kwa nini? Ni kwa sababu mrejesho pia ni sehemu ya kujifanyia assessment. Wakati mwingine we baba, taka mke wako akwambie we ni baba wa aina gani. Na hata akikwambia yale mabaya usiyakatae, yapokee. Usianze, kwa hiyo unasema mimi niko hivi. Muone kwanza. Nilikuwa nakusubiri sana. Mama, taka baba akwambie we ni mama wa aina gani. Na akikueleza we ni mama wa aina gani, jirekebishe kwenye yale maeneo yenye mapungufu. Usianze lo, kwa hiyo unasemaje? Ndio hivyo niko hivyo mimi. Wewe una jema. Sio una jema, si umetaka feedback. Feedback can be positive or negative. Kubali. Mume wako akakwambia mwenzangu wewe ni mchoyo. Jikague. Hivi kweli mimi ni mchoyo? Usianze mchoyo. Mchoyo mimi. Mchoyo mimi. Mchoyo mimi. Mimi mchoyo nikafanya sijui nini, mimi mchoyo wewe sasa una shida. Na wakati mwingine wazazi, takeni feedback kwa watoto wenu. Kwenye mazungumzo ya familia, waulizeni watoto, hivi mimi baba yenu ni mtu wa aina gani? Kuna mzazi, kuna mama, watoto wako watasema yani maza we ni muongo. Afu utaanza amna adabu. Mnasemaje mimi ni muongo? Kumbe tabia yako ndio ile unamwambia mtoto unataka kuondoka, mtoto anakulilia. Unamwambia njoo ana mwanangu, kanichukulie kijiko jikoni, kaniletee kijiko tule tamu. Ana anaondoka kwa madoido, anaenda kutafuta kijiko ili aje ale tamu na mama yake. Akija na kijiko, mama amepotea. Kwa hiyo mama huwa anapotea na kufanyaje? Na kurudi. Kuna ngoja niwaambie kitu, tulifanya zoezi moja tukawaambia watoto wachore picha. Kila mtu achore picha ya kitu anachokipenda. Mtoto mmoja akatuchorea mtu aliyelala chini hivi. Tukamuuliza, hii picha ina maana gani?